Waliajli sharafi salami wa thawabihi, na kwa ajili ya utukufu wa salamu na zile thawabu zake. Fa inna salafa saliha mina sahabati, hakika wale watu waliokuwa wema kutokamana na masahaba ridwanullahi alayhim, wa man ba'dahum, na wale waliokuja baada ya masahaba ambao ni tabiina wa tabi tabi'in, kanu yahrisuna alayhi, walikuwa na hamu na pupa na bidii ya kuitoa ile salamu. Wayufshunahu fi nnasi, na wanaitoa ile salamu kwa watu. Walikuwa wanapupa ya kuwasalimia watu hii salamu ya Kiislamu. Bali la ajabu, bali maajabu zaidi, anna ba'dahum, hakika ya baadhi yao watu wema, yakhruju lisuki, mtu anakwenda sokoni, liajli salami ala nasi faqat, kwa ajili tu ya watu kuwasalimia hii salamu ya Kiislamu. Lengo ni nini? Ili apate thawabu. Wewe waviweza shekhe hivyo? Yaani utoke hapa hata usiende sokoni shekhe, sawa shekhe, nenda sehemu ambayo ina watu wengi, sio sokoni shekhe. Uwe una hamu ya kutaka kutoa ile salamu. Kila Muislamu anayepita, salamu alaikum warahmatullah, kila salamu alaikum warahmatullah, watu wataanza kukusengenya shekhe. Ujamaa nafikiri hii dini kuisoma sana imemfanya kama amekuwa wazimu vile. Hebu mwangalieni, amekosa kazi shekhe, katoka kwake nyumbani ameenda kukaa sehemu ya pita watu wengi, ye ni salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum. Hebu angalieni masahaba ambao wanajua thamani ya hii salamu ambayo sisi leo twaifanyia kejeli na dharau. Wa misdaqu dhalika, na kuyasadikisha maneno nilowaambia, anna Tufaila ibn Abi Ka'bi, hakika ya Tufail mtoto wa Abi Ka'bi, annahu kana yati Abdullah bin Umar, alikuwa na kawaida ya kumjia Abdullah mtoto wa Umar, mtoto wa Umar bin al-Khattab. Tufail anatoka kwake anamfata Abdullah mtoto wa Umar, fayaghdu mahu ila suki, anakwenda pamoja naye mpaka sokoni. Qala, anasema Tufail, fa idha ghadawna ila suqi, na pindi tunapofika sokoni, lam yamurra Abdullahi ibn Umara ala saqatin, hawezi kupita Abdullahi mtoto wa Umar katika biashara ambayo thamani yake ni ya chini, wala sahibi bai'ati, wala kwa mtu ambaye biashara yake ni ya thamani zaidi, wala miskini, wala hampiti maskini, wala ahadin, wala yoyote katika lile soko, illa yusallimu alayhi, isipokuwa anamsalimia. Yani Abdullah bin Umar, mtoto wa Umar, mtoto wa khalifa wa pili katika Uislamu, anatoka anakwenda mpaka sokoni na Tufail. Lengo lao ni nini? Ni kutoa salamu tu, kuitikia salamu tu. Salamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam. Aje mwingine, salamu alaikum warahmatullah. Alaikum. Shekhe, na maana huyu hana kazi shekhe, lakini anajua thawabu na thamani ya salamu, ndiyo maana analifanya hilo. Lakini anjo sisi twayaweza hayo? Sisi twayaweza hayo? Ikiwa nyinyi tu mnaishi nyumba hiyo moja, zinaweza kupita siku tatu hamsalimiani. Yawezekana pengine hata ni mtu na mke wake shekhe, wamenuniana siku tatu hawaongei shekhe. Baba akitoka enda zake, akirudi jioni lalala kaa ng'ombe, halijui nyumbani mambo ni hata asalimiani, eti anamtia adabu mke wake. Wamtia adabu mke wako, wajitia adabu we mwenyewe. Unapovimba saa zote umekasirika, ukikaa pale kwenye kochi mke wako anakuja, sasa mume wangu leo tutakula nini? Mtakula mawe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi, huu sio Uislamu. Uislamu ni amani, na kama Uislamu ni amani, watu hawatakiwi kuishi katika maisha ambayo ni kama wanyama. Sisi Allah ametupa nini? Akili. Kama Allah ametupa akili, tuitumieni akili katika ule ubinadamu. Kwa hiyo hawa walifahamu thawabu na fadhila na ubora wa ile salamu, wanatoka majumbani mwao wanakwenda sokoni, lengo ni kusalimiana na watu.
Leo yafanye, utaonekana chizi fresh sheikh. Kila majina utapewa wewe sheikh. Hadithi hii ni sahihi, ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 770. Wapenzi katika imani, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tufanyieni kazi haya maneno ambayo niliyozungumza. Hii salamu ambayo leo tunayoidharau si salamu ambayo kaifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio itufikie sisi. Hapana, tumeona kwenye hadithi ya kwanza ni Allah akamfundisha nani? Baba yetu Adamu alaihi salam. Kisha watu wa pili kuipata hii salamu ni malaikatu Rahmani. Adamu akaenda kuwasalimia wale malaika, ndio wakamuongezea. Adamu alitoa tu assalamu alaikum, amani juu yenu. Malaika wakasema nini? Assalamu alaika wa rahmatullahi, amani juu yako na rehma za Mwenyezi Mungu. Aliyekuzidisha wabarakatu ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam, nakupa ubora wa salamu, amekaa na masahaba zake, akaja mtu wa kwanza, salamu alaikum. Mtume akafanya nini? Akamjibu wa alaikumus salam wa rahmatullah. Kisha Mtume akasema yuko na 10 yule. Masahaba wanashangaa, yuko na 10, 10 ya nini? Akaja mtu wa pili, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mtume akaitikia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha alafu Mtume akasema yuko na 20 yule. Akaja mtu wa tatu kwenye kikao hicho hicho, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akasema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akasema yuko na 30 yule. Masahaba wakataka kujua 10, 20, 30. Akawaambia mwenye kusema assalamu alaikum yuko na thawabu 10, anayezidisha wa rahmatullahi yuko na 20, mwenye kuzidisha wa barakatuhu yuko na 30. Yani wewe kila siku ya Mungu wasalimiana na watu, thawabu zinafanya nini? Lakini mtihani ambao tupo nao. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuwe na kawaida ya kusalimiana, tuacheni salamu ambazo ni za kimila. Hauja ambao usimsalimie mwenzako kimila, shehe. Kwanza anza salamu ya Kiislamu. Wewe waamka asubuhi na mke wako mmeamka kwenye kitanda kimoja, mwaamka tu asubuhi, akamate dansa fayuma faya. Baba we, kuna Uislamu kwanza. Umeamka asubuhi, assalamu alaikum wa rahmatullahi, mke wangu, wa alaikumus salam wa rahmatullahi, akamate dansa fayuma, ndio unaendelea. Lakini wewe kutana na mtu tu akamate, wewe.